Kazi na utu, kazi na utu. Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wetu wa maji na mwenyeji wetu, Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, katibu wetu mkuu, kwa niaba ya timu yote hii ya wataalamu, nimepita katika ziara ya kawaida kujionea maendeleo ya utekelezaji wa programu yetu ya ujenzi wa makao makuu ya nchi yetu. Na kabla sijasema mengi, nianzie kuwaomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye nilimuaga kwamba nitatembelea makao makuu. Anawasalimia sana, ameniambia niwaletee salamu hizo. Anatambua kazi yenu njema mnayofanya, ana imani na nyie na anawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu, hasa hasa yanayoendana na dira yake ya kumtua ndoo kichwani mwanamke wa Kitanzania. Pokeeni salamu hizo. Lakini pia pokeeni salamu za makamu wa rais, naye anawasalimia, yupo katika majukumu mengine ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, umeelezea sambamba na maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu kwamba kumekuwepo na dira ya tangu enzi ya Mwalimu Nyerere ya kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Na tulipofika awamu ya tano utekelezaji ukaanza chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa kujenga majengo ya mpito. Kiwa kila wizara tulijenga majengo ya pembeni ya kujishikiza ili tuhamie wakati mambo mengine ya kudumu yakiandaliwa. Na ilipoingia serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan mwaka 2021, majengo rasmi ya kudumu yakaanza, likiwemo hili la kwenu. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze, mmesimamia vizuri, jengo linaonekana la viwango vya nchi yenye uchumi wa kati. Hongereni sana. Na ulivyosema jengo hili lilisimamiwa na katibu mkuu wakati huo akiwa mtaalamu, mimi nikajua tu jambo likisimamiwa na mwanamke linakuwa nadhifu namna hii. Kwa hiyo hongera sana katibu mkuu. Katika hali hii, mimi niwakumbushe tu kwamba ndio tumepata deni hilo. Mheshimiwa Waziri amesema hatuna kisingizio. Ofisi imejengwa ya kiwango na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikikumbuka kila wakati masuala yanayohusu watumishi wa umma. Kwa hiyo twendeni tukachape kazi. Twendeni tuchape kazi, tuhakikishe tunatekeleza yale yaliyo majukumu yetu. Na sasa tunaanza dira 2025 hadi 50. Tuna mambo ambayo tulikuwa tunayafanya kwa mpito, sasa tunatakiwa tukayakomeshe sisi kama wizara pamoja na taasisi zetu. Mfano mmoja, kugawana maji 50-50, yani yanayowafikia wananchi asilimia 50, asilimia 50 imepotea, Nimetolea mfano, nadhani hii takwimu Mheshimiwa Waziri itakuwa ilishaboreshwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Lakini nilichotaka kukisema ni kipi? Kwamba tuende kwenye hatua ya kukomesha kabisa upotevu wa maji. Kulikuwa kunatokea na taratibu za upotevu wa maji njiani njiani, aidha uchakavu wa miundombinu au kutokea wale ambao wanavuruga utaratibu ili waweze kujipatia maji kwa njia isiyo rasmi. Tunakokwenda kutekeleza dira mpya, tunatakiwa tuende na civilization, lakini pia na miundombinu inayomhakikishia Mtanzania uhakika wa kupata maji. Maji hayana mbadala kama ambavyo Mheshimiwa Waziri kila wakati huwa anasema. Kwa hiyo hatuna mbadala pia, hatuna mbadala wa kama tuwapatie wananchi maji au la, kwa sababu maji hayana mbadala, lazima tuwapatie wananchi maji. Na kwa dira ya Mheshimiwa Rais ambayo imeonyeshwa pia kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi wa kwenda kuwa na gridi ya taifa ya maji, tukishaweka miradi mikubwa ya aina hiyo tena yenye matumizi sambamba na yale ya matumizi ya nyumbani, tunatakiwa kama ilivyo rasilimali zingine tujihakikishie namna ya matumizi bora na kulinda miundombinu inayosafirisha hayo maji. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana kwamba mmehamia katika jengo hili, na kule Dar es Salaam lile jengo mmezipatia taasisi ambazo hazikuwa na ofisi, taasisi zilizokuwa zinapanga. Serikali ilikuwa inaingia gharama kuweka taasisi zake kwenye majengo ya kupanga. Hatua hii mliofanya ni nzuri sana. Sasa nitumie fursa hii kuzielekeza taasisi zingine zote kwamba makao makuu ya nchi ni Dodoma. Na hapa Dodoma tumehamia. Hapa ndo makao makuu ya nchi. Hii sio kambi. Ukienda kambini unakuwa unawazawaza kwamba kuna muda nitarudi nyumbani. Hapa ndiyo makao makuu ya nchi. Hapa sio kambi ya makao makuu ya nchi. Hapa ndo makao makuu ya nchi. Na wala hatutakuwa na makao makuu mbili zilizo sambamba. Hapa ndo makao makuu ya nchi. Kwa hiyo wale ambao ofisi zimeshakamilika hapa na bado wameshikilia na ofisi zingine sambamba, tungali na baadhi ya taasisi za serikali ambazo zenyewe haziwajibiki kuhamia huku, zinapanga. Hii si sawa. Mheshimiwa Waziri, mwelekeze Katibu Mkuu atengeneze timu ifanye tathmini ya majengo yote ya serikali yaliyoko Dar es Salaam ambayo yako underutilized, nipate hiyo ili tuyagawe kwenye taasisi zingine ambazo zinapanga na ingali serikali na majengo yasiyotumika. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze wewe, mlijiongeza mapema sana mkatekeleza jambo la aina hiyo. Tunataka kazi za serikali zifanyike makao makuu ya nchi ili kuwasogezea huduma wa Tanzania. Kila upande wa Tanzania wafike makao makuu ya nchi. Na kwetu sisi wataalamu, nikiangalia rika hapa wengi ni rika letu na kwenda juu mpaka kuwafikia kaka zetu. Hili ni rika la sanduku la posta. Naenda paredi kusubiria barua, sanduku la posta. Sasa tumeendekeza sanduku la posta mpaka maofisini. Ofisi zote za serikali ziko hapa.
Linapokuja jambo linalohusu Watanzania, miradi ya maendeleo, linahitaji utatuzi, ofisi zetu ziko karibu sasa kwenye mji wa serikali hapa Mtumba. Hatuna haja ya kuandikiana barua kwamba utekelezaji tuna nukuu barua, utekelezaji barua ilishaandikwa kwenda wizara ABC kwa kumbukumbu namba hii. Hapa mnaweza mkakutana kwa kutembea kwa mguu, mtatue jambo lolote lililokwama. Nimekuwa nikiona kwenye vikao taarifa ya utekelezaji wa jambo inataarifiwa barua ilishaandikwa. Mnaandikaje barua ofisi zinatazamana? Simkae muandike muhtasari wa kikao kama mnatafuta kumbukumbu. Barua ni nusu ya kuonana. Sasa mko hapa mnaonana, kwa nini mnatumia nusu? Jengo hili na lile pale. Tukwamue. Tunapoandikiana barua tunatumia mwezi, miezi. Kwanza barua hii kama inaenda posta inaenda wapi sijui. Iende kwanza wapi haya yalikuwa mambo ya zamani hayo. Kama tunataka kumbukumbu zibaki kwenye mawasiliano ya kiserikali, tuandike ile taarifa ya kikao kwamba tulikuwa na jambo hili, wizara fulani limekwama, tulikutana na wizara B, kwa kumbukumbu hizi tulichokubaliana ni hiki, tuende kwenye utekelezaji. Hii ya kuripoti kumbukumbu ya barua kwamba ni utekelezaji, hii ni mambo ambayo yanachelewesha ufumbuzi wa kero za wananchi. Nimelisemea hapa ili kuelekeza ofisi zote za serikali, kwa sababu sasa tuko hapa karibu. Katibu mkuu, kama kuna jambo la kufuatilia, ukikuta afisa anakuletea taarifa ya utekelezaji kwamba ni barua imekwenda, punguza max kuanzia hapo hapo ili upate namna ya kumfanyia evaluation mwishoni mwa mwaka. Akirudia rudia hivyo ujue huyu ndo wafai, ndo mzigo, anatujazia nafasi tu bila matokeo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, umeweka vyema, hatuna kisingizio. Mimi niwapongeze, endeleeni na kazi, na kwa kuwa huu ni muda wa kazi, nilipita tu nijionee. Tutakuwa na fursa zingine za kujadiliana kwa kina yale yanayohusu masuala yetu ya utekelezaji wa majukumu. Mmeshafanya kazi kubwa, niwapongeze sana wataalamu wetu, mmeshafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Waziri na timu yako mmefanya kazi kubwa. Mimi najua historia ya masuala ya maji kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hapa nina kila sababu ya kusema mmeshafanya kazi kubwa, tena kubwa sana. Na mimi naamini kwa kazi mnayofanya na kwa dira aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais, tutaenda kufuta haya ambayo yanajitokeza katika matatizo yanayojitokeza katika masuala, katika sekta ya maji katika maeneo mbalimbali. Itakapokamilika hii miradi tuliyojadiliana, ambayo sipendi kuirudia, ambayo ipo na kwenye ilani yetu ya uchaguzi na ndio imekuwa kiu ya Mheshimiwa Rais kuona miradi hiyo imetekelezwa, naamini tutakapokuwa tumeitekeleza, tutaenda kufuta kabisa haya matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza. Kwa hiyo twendeni tutunze ofisi zetu, si tu maofisini, hata majumbani kwetu. Hata majumbani kwetu tuna mambo ambayo tunaathirika na background zetu tulizokuwa nazo ya kutokutunza tunza miundombinu. Leo nimefika hapa, nimefurahishwa, pamependeza. Ukienda ofisi za Ulaya unazikuta ziko hivi hivi. Hii ndio maana ya nchi yetu kwamba na yenyewe imeshaenda kwenye uchumi wa kati. Sasa tutunze. Tutunze ili isiwe baada ya muda mfupi Panachakaa. Kila kitu kisipotunzwa kinachakaa. Kwa hiyo tunawajibika kutunza. Nimeona mazingira na yenyewe mmetunza vizuri. Ninyi ni wa mfano, mnajua mchango wa mazingira katika masuala ya maji. Uharibifu wa mazingira una muunganiko wa moja kwa moja na athari kwenye sekta ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hongereni, na niko tayari sasa kujionea hali halisi mle ndani baada ya kuwa tumeshaona kwa huku nje. Jamani, asanteni sana na natakia kila laheri. Twendeni tuchape kazi. Kazi yenu inatambulika, kazi yenu inaheshimika. Twendeni tuchape kazi. Asanteni sana.
Asante, naomba makofi mengi na vigeregere. Naomba tujipange, tuache njia katikati, tujipange wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anaenda kwenye ukaguzi wa jengo. Tumpungie mkono wote. Wizara ya Maji oye! Tumpungie mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anahitimisha salamu zake kwetu. Haikuwa ndani ya ratiba, lakini kwa upande wake kwa watumishi ameelekeza kwamba lazima aweze kuwasalimia. Naomba tumpigie makofi mengi sana na vigelegele.
ST Bongo, nyumbani kwanza.